Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 6 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Tuanze kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni serikali bunge wagona vichwa bei ya mafuta, wabunge wataka tozo ushuru vipunguzwe, spika atoa siku 5 itolewe kauli, Januari ataka mikakati. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yatangaza ajira 205,000 za sensa, habari katika ukurasa wa 4. Wakurugenzi halmashauri marasi kujieleza, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kudhibiti uhalifu kipaumbele cha kwanza, mambo ya ndani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika halmashauri za kusanya 78% ya malengo, habari katika ukurasa wa 3. Polepole asisitizwa diplomasia ya uchumi, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa acharuka ufisadi MSD, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni makali ya bei ya mafuta ya kaza, wabunge wacharuka wakitaka hatua za haraka kupunguza makali. Mtaani hali tete, daladala za Goma. Januari aeleza hatua zinazochukuliwa na serikali. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika vigogo MSD kubanwa kwa ubadhirifu, habari katika ukurasa wa 4. Waziri atangaza siku 7 madedi kutetea ajira zao, habari katika ukurasa wa 6. Gazeti Mwananchi limeandika Rostam Aziz aweka mikakati mipya Tigo, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Nyarandu The Royal Tour ya Samia inalibeba taifa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika wabunge 19 wapewa mwaliko baraza kuu Chadema wafunguka, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gharama za maisha sasa pasua kichwa. Majaliwa asema serikali inatafuta njia mbadala kuzipunguza, aongoza kikao nyeti, ataka Watanzania wao watulivu, njia mbadala uagizaji mafuta zaja, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika waajiri wanaodaiwa WCF wapewa msamaha wa riba, habari katika ukurasa wa 4. Waziri afafanua hoja za wabunge kuhusu mafuta, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika wawekezaji Norway, Uingereza waitwa sekta ya miundombinu, habari katika ukurasa wa 3. Mbunge wataka wasimamizi wa miradi kuwa wazalendo, habari ni katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wake mbele limeandika wanawake 3,000 wanapata fistula kwa mwaka nchini, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wabunge wacharuka kupaa kwa bei ya mafuta, habari ni katika ukurasa wa pili. Wapo wabunge mbalimbali ambao wamechangia hoja mbalimbali akiwemo Joseph Msukuma, Omari Kigua, Festo Sanga pamoja na Waziri Januari Makamba, huku Spika Tulia yeye akisema nimemwagiza Waziri Makamba siku ya Jumanne wiki ijayo aje na majibu ya namna ya kutatua jambo hili. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe pia likionyesha bei hapa za mafuta katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe pia limeandika ajira 205,000 za makarani wa sensa za tangazwa, habari katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu aanika upigaji na ufisadi ununuzi wa vifaa tiba, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika mbivu mbichi rufani hukumu ya Sabaya leo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili katika habari za michezo na burudani katika ukurasa wake mbele limeandika Guardiola City tunahitaji muda, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga zataja mwelekeo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari iliyopewa kipaumbele Bei ya petroli kilio kila kona, wabunge wacharuka wazitaja zanzibar, Zambia, Kenya. Serikali yajitetea, Chadema NCCR mageuzi watia neno, wenye daladala bodaboda bajaji wafanya mgomo. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Mapya yafichuka awamu ya tano, ndege mbili zilishikiliwa Canada kwa madeni. Habari katika ukurasa wa 4. Aua mwanawe akidaiwa kung'oa karanga kwa njaa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Sabaya kurudi uraiani leo. Mahakama Kuu Kanda ya Arusha leo inatarajiwa kutoa uamuzi wa rufaa ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mfungwa Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa awaita Hamduni Sirro kushughulikia MSD. Habari katika ukurasa wa 19. Ikiandika Waziri Mkuu Majaliwa amewaagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni sakata la kupanda bei ya mafuta la tinga bungeni. Serikali yataja hatua 5 za kukabiliana nayo, mkakati wa muda mfupi kuwasilishwa wiki ijayo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa anusa upigaji vifaa vya afya. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza ajira za makarani wa sensa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Da Dodoma vinara ukusanyaji wa mapato. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika hotuba ya bajeti Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. CCM kuibana serikali mfumo wa elimu. Habari katika ukurasa wa 2. Neema ya Royal Tour yasherehesha wananchi siku ya Eid zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Makamba amaliza utata bei ya mafuta, avunja ukimya hatua za kuchukua, afunguka hoja walizozitoa wabunge, Majaliwa mawaziri wakutana usiku, Spika Dr. Tulia atoa agizo, asema. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Majaliwa akemea upigaji fedha MSD ni zile zilizotokana na miradi ya Uviko 19. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri atoa siku 7 kwa IGP Sirro. Habari katika ukurasa wa 4. Ajira za makarani sensa 2022 mchakato kuanza Mei 5. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa maagizo 6 kwa balozi Polepole. Habari katika ukurasa wa 2. Habari serikali yaongeza siku 4 ajira 17,000. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia michezo, gazeti hili limeandika mambo mawili Kaze ayataja kubanwa na Ruvu. Habari katika ukurasa wa 24. Ndalichako atoa msamaha riba kwa waajiri. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yachukua hatua kushusha bei ya mafuta, yabadilisha mfumo wa uagizaji mafuta kwa kutafuta wazabuni. Majaliwa asema tayari wameshapatikana wazabuni 6 na wanafanya tathmini. Ataja hatua zingine zitakazochukuliwa ni pamoja na kupunguza baadhi ya tozo. Bunge laipa serikali siku 5 kuwasilisha rasmi hatua za dharura. Habari ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa afichua madudu ya kutisha MSD. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatangaza ajira za muda sensa sasa kuombwa kwa njia ya mtandao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika mafunzo sare za askari kipaumbele, mambo ya ndani. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika Pablo avuta kiungo fundi, Adebayo mambo freshi, Boko akwa kisiki mahakamani. Habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 8 wa gazeti Mwanaspoti. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting Jumapili Mei 8.
Saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti Mwanaspoti limeandika ramani ya ubingwa ipo hivi, Yanga yatua na mikwara. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ligi kuu bara tarehe 9 uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipe gazeti hili limeandika TPL kesho Jumamosi ni Azam vs KMC saa 1 kamili usiku Azam Complex. Gazeti Mwanaspoti limeandika Benzema na rekodi zake UEFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shairozi Mkisi uwarudi Chaneta, habari ni katika ukurasa wa 3. Trezeguet kulileta kombe la dunia da, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mmesikia huko Yanga yampandia Adebayo, ni baada ya Simba kumtaka, wameshamalizana. Yatokea Rage aliyeishia kupiga picha na Mbuyu Twite, halafu Yanga wakamsajili, yaifanyia umafia Simba, yaweka milioni 250. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika kitasa kipya kimeeleweka, Simba kuunda pacha matata na Inonga, wao ndio basi tena, Simba haitaki tena masihara kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kazi msiogope, tunabeba ubingwa kirahisi kabisa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Yanga, Pablo atoa tamko zito kwa mastaa Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Salah awaonya Real Madrid ataka kulipiza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Kwa gazeti Champion likiandika Kisinda aomba kurudi Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti ya Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.